Tuko katika eneo la Kariakoo ambapo DM News imetulazimu kumtafuta Bwana Fagason ili kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu, lakini kubwa zaidi ambalo limetusukuma ni festival ambayo inatarajiwa kufanyika kule wilayani Mbogwe, ili aweze kutuambia msingi hasa na maono au idea ya kuja na kile kitu ambacho kinaitwa Fagason Festival, na ni mwaka wa 5 sasa. Fagason Festival, maono haya yalitokana na kitu gani? Karibu kiongozi.
Kwa majina yangu naitwa Fagason Aaron Masasi. Mimi ndio mkurugenzi wa shindano la Fagason Festival ambalo lilianzishwa miaka ya 2021, na lengo kubwa likiwa na mambo mengi ambayo linahusisha kama shindano, na jambo kubwa ambalo limetufanya kulitengeneza shindano hili, kwanza ni moja ya kuwapa vijana ajira, vijana wetu ambao wamekosa namna gani wataweza kujiajiri. Lakini pili ni kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaamini rais huyu ni mpenda wanyonge na pia anatupa nafasi kubwa sana kama vijana ili tuweze kulipambania taifa, kwa sababu tunaamini vijana hawa ndio nguzo ya taifa. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupa nguvu kama vijana, mimi nikaonelea jambo la msingi na la muhimu sana ni kwa ajili ya kuamua kuwabeba vijana kwanza, kwa sababu tunaamini tunao vijana wengi wenye talent kubwa. Tunao kina Diamond maarufu kwenye nchi yetu, tunao kina Alikiba wengi sana, tunao kina Harmonize wengi sana, lakini tunao kina Rayvanny wengi sana kwenye nchi yetu. Isipokuwa tunaweza tukawa tunawakosa kwa sababu moja kuu: hatuwezi kuwasimamia na kuonyesha talenti zao kwa sababu ya kukosa maono. Kwa hiyo mimi shindano hili nilianzisha mnamo mwaka 2021, na sikuanza na shindano tu. Nilianza na mpira wa miguu kwa sababu mimi ninapenda sana michezo. Lakini baada ya kuanza na shindano la miguu nikatengeneza timu pale kijijini kwetu ambapo mimi ndo nimetoka. Kijiji kinaitwa Lulembela. Kwa baada ya kufika Lulembela nikaamua kutengeneza hiyo timu inaitwa Masasi FC. Na mpaka leo tunapozungumza Masasi FC inacheza kwenye michezo ya kimkoa. Lakini imeanza kutoka kwenye kijiji chetu cha Lulembela, kata yetu ya Lulembela, na mpaka leo inatoka sasa mpaka kwenye mkoa. Lakini Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata maandiko yanasema Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Na mimi kwa sababu ndoto zangu zilikuwa ni kusaidia vijana, baada ya kuanzisha hii timu ya Masasi FC imekuja kuzaa matunda ya kuanzisha shindano la Fagason Festival. Na kwa nini nilianzisha shindano hili? Ni baada ya kuwa na hii timu ya Masasi FC. Watu wengi sana walijitokeza kwa ajili ya kuhitaji msaada kutoka kwangu. Kila mtu alikuwa akipiga simu ananihitaji mimi niweze kumtolea msaada. Wapo wasanii ambao walijitokeza kwa ajili ya kuomba nguvu zangu zitumike kwa ajili ya kuwapeleka sehemu wanaohitaji. Lakini nikaona wasanii ni wengi sana kwenye wilaya yetu ya Mbogwe. Nikizungumzia hapa tuna wasanii hata zaidi ya 100 na kitu ambao wanahitaji nao waonyeshe talenti zao. Sasa mimi nikaja na mbinu moja kwamba wasanii hawa ambao wanahitaji kuanzisha ndoto zao na kuonekana kwamba wako wapi, nikaona siwezi kumsaidia mmoja mmoja kwa sababu sina hiyo nafasi ya kumsaidia mmoja mmoja. Nikaamua niwatengenezee shindano sasa, kwamba kwa sababu nyinyi sasa mnasema mna uwezo wa kuonyesha talenti zenu kwenye hadhara za watu, basi ninaomba niwatengenezee shindano. Lakini mashindano yangu yote ambayo nimewahi kuyafanya kwenye mkoa wetu wa Geita na wilaya yetu ya Mbogwe, kwanza sikuweza kuwa tuna shindano la Fagason Festival, lakini nikaja na vitu vingi ambavyo niliona taifa linahitaji kusaidiana, kwa sababu sawa tunajua tuna rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, lakini tunahitaji kumsaidia Kwa sababu sisi ni Watanzania, lazima tuungane naye, na mimi nalifanya hili kwa sababu ya juhudi zake anazoendelea kupambana na taifa letu. Kwa hiyo kwenye mwaka huu wa 2025 tumekuja na zawadi kama ambavyo huwa tunafanya siku zote. Miaka yote iliyopita tumewahi kuja na zawadi. Kwa mfano shindano la mwaka jana tulikuwa na zawadi ambazo tulikuwa tukitembea mashuleni kwa ajili ya kugawa zawadi za watoto waliofanya vizuri, lakini tukaja kitofauti kabisa kwenye shule zetu za sekondari pamoja na shule za msingi. Zawadi ambazo tulikuwa tukitoa, mshindi aliyefanya vizuri, yani mwanafunzi aliyefanya vizuri, mshindi wa kwanza tukampa zawadi. Lakini baada ya kumpa mshindi wa kwanza tukaenda mpaka kwenye 10. Tukaenda kwenye watu waliofanya vizuri namba 1 mpaka namba 10. Lakini namba 10 tukamvuka mtu wa 11, tukamchukua mtu wa mwisho. Yaani mtu aliyeshika mkia. Si wakati tunasoma shule za msingi tukamwambia wewe mtu uliyeshika mkia, tukampa zawadi na yeye. Na lengo la kumpa zawadi huyu wa mwisho, mimi ninavyofahamu, mtu anapopewa nguvu za kuona kwamba yeye ni wa thamani, ipo siku atakuja kuwa mzuri. Na ndo maisha yalivyo kwamba tuko kwenye gwaride, mguu pande mguu sawa, wa mwisho anakuwa wa kwanza, lakini wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wale watu wote, wale wanafunzi wote ambao walikuwa wa mwisho kwenye shindano la 2023, 2024 hatukuwakuta kule waliko. Tumewakuta wamefanya vizuri zaidi kuliko watu walioshika namba 1, namba 2 mpaka 10. Kwa hiyo nimeianza Masasi FC, lakini baada ya kutoka Masasi FC nimekuja sasa na hili jambo la Fagason Festival. Na lengo kubwa tu, kwanza moja ni kwa ajili ya kuwaweka vijana wawe pamoja. La kwanza, kwenye mafanikio penyewe Mwenyezi Mungu ndo anayegawa riziki. Mimi na wewe hatufahamu. Inawezekana tunaweza tukatumia nguvu kubwa sana kuwabeba hawa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kwa mimi nilichoanza nacho ni kwamba tukiweka hii Fagason Festival, maana yake itawakutanisha vijana, watakuwa pamoja. Sasa watakapokuwa pamoja, watakuwa na mawazo ya kujadili sasa kwamba leo tumepata hizi zawadi. Kwa mfano nizungumzie labda shindano la mwaka jana. Shindano la mwaka jana lilikuwa na zawadi. Mshindi wa kwanza alichukua milioni 1, mshindi wa pili akachukua 800,000, mshindi wa tatu akachukua 600,000, mshindi wa nne akachukua 300,000, lakini mshindi wa tano akachukua 200,000. Lakini shindano la mwaka huu limekuja tofauti. Mshindi wa kwanza atachukua zawadi ya shilingi milioni 2. Lakini mshindi wa pili atachukua zawadi ya shilingi milioni 1,500,000. Lakini mshindi wa tatu atachukua zawadi ya shilingi milioni 1. Lakini mshindi wa nne atachukua zawadi ya shilingi 700,000. Mshindi wa tano atachukua zawadi ya shilingi 300,000. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo shindano letu linaendelea kwenda juu. Ninapenda sana shindano langu lifike sehemu ya mbali sana, kwa sababu nilianza kikata kama nilivyozungumza mara ya kwanza nikiwa na timu yangu ya Masasi FC, lakini baada ya kutoka hapo ndipo nikatengeneza shindano la Fagason Festival ambalo likanitambulisha kwenye wilaya yangu. Baada ya shindano hili la Fagason Festival nilitamani sana, ikiwezekana naomba nipate kibali cha kuliendesha shindano hili kimkoa. Malengo yangu, ninahitaji kuwabeba watu wengi kuanzia mkoa mpaka taifa. Cha msingi ni waombe tu wazazi wote wa wilaya ya Mbogwe wawaruhusu watoto wao waweze kujitokeza kwa wingi, na pia waweze kuwaruhusu waonyeshe talenti zao, kwa sababu huwezi kuonyesha talenti yako ukiwa nyumbani umelala. Talenti yako ionyeshe kwa watu. Ndio maana kuna watu wengi ambao wamefanikiwa baada ya kuonyesha talenti zao kwa watu baadhi ya wengine, kwa sababu huwezi tu kusema mimi si kwa sababu nina talent basi niendelee kulala nyumbani, baba yangu na mama yangu wataichukua hii talent na kuitangaza kwa watu. Inabidi uitangaze wewe. Ndio maana mimi nikaamua kuleta hili shindano ili watu watangaze talent zao kwenye umati wa watu.